Kaka, nimekuelewa na nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka kulitimiza hili.
Mimi nashukuru sana dada yangu kama umenielewa. Maanake hili jambo lilikuwa linaniumiza kichwa haswa. Sasa basi, kuanzia leo hili swala inatakiwa wewe ndio utakayelisimamia kwa hali na mali.
Kaka, wewe ni kaka yangu na katika moyo wangu wewe ni baba yangu. Waswahili husema somo lililo mkononi mwako ndilo lisomwalo leo. Kwa hilo wala usijali, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa sawa. Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ndio.
Na nimefurahi sana. Najua kabisa kwamba mchele umepata mpetaji.
Ndio.
Kwa hiyo jambo hili litakwenda sawa kabisa. Mimi sisemi kitu. Lakini cha umuhimu tuombe tu mambo yaende sawa. Na hii hapa hii itaongezea katika matumizi.
Kaka, asante sana. Mungu akujalie heri ndugu yangu.
Haya dada. Usisahau kuwasalimia wajomba zangu.
Salamu zote zitawafikia. Karibu sana. Yaani hata siamini. Sijui itakuwaje hiyo siku, sipati picha.
Bora nimekuona shoga yangu, maana nilikuwa nakutafuta kwa tochi.
Mwewe tena kuombea. Haya, niambie uombea kama hujaanza kusahau. Maana siku utakuja kusuta tukae tupunzike. Hey.
Shoga yangu Mwantumu anaolewa.
Mwantumu huyu.
Mwantumu huyo huyo unamjua wewe?
Kabisa Mwantumu huyo kuolewa. Unajua nini kidawa? Sasa hivi ndio naanza kuamini. Yaani mwanzo nilikuwa sikuamini, lakini kadri unavyozidi kulizungumzia hili swala, kulisisitiza kwa usafiri, naanza kuamini. Ehe. Haya, mwanaume gani huyo aliyojitokeza kumchukua yule msukule kibwengo?
Wewe kama sisi tunamuona kibwengo huko mtaani, wanamuona mpya kama kazaliwa leo. Upo. Habari ndio hiyo.
Leo ndo sasa shoga yangu naamini. Ama kweli mtu namtue. Kabisa Mwantumu huyu wa kuolewa. Mbele ya chezi nyuma tikisiki. Mweusi kachungu cha albadili.
Ndio huyo huyo, ila shoga yangu. Na sisi tuende tuhangaike tutafute babu, tuende tukaoshwe imili yetu, tujitoe nuksi. Bila hivyo tutaishia kupika miogo kila siku.
Ha? Yaani mimi shoga yangu nikajua una akili sana. Utakuja kuniambia jambo la maana, unaniambia ushubwa dako. Yaani kabisa kwa akili yako wewe unadhani kuolewa ni jambo la maana sana, si ndivyo? Basi sawa, kama unaona kuolewa jambo la maana sana, na itafuta bwana uolewe. Umenielewa? Mimi ningetaka kuolewa hata kesho naweza nikaolewa, sema sitaki. Kwanza ushanitibua zangu nyongo mimi.
Mimi nilikuwa naongea hivyo shoga yangu na kuelekeza tu, wala nilikuwa yani sina nia mbaya na wewe. Ila nilikuwa naenda huko kwa babu Ali shoga yangu kununua chips.
Nataka kuolewa kununua chips, si ndivyo? Yaani tu najua tu uliongea kwa makusudi. Ai, mradi tu hapa mate aniweke mdomoni, yani jae, mate kama hivyo washanijaa, umekaa umepumzika hapo unicheki. Si ndivyo eh? Kisa shoga mimi napenda chips.
Hayo niliyajua tu, maana shoga yangu kwa uroho. Sikiza nikwambie. Twende nikupeleke hii ukaeke mizigo yako kwenu. Alafu tutaenda kwa babu Ali tutakununua chips. Nitakununulia shoga yangu hata usijali. Yangu mimi na wewe.
Dada anakununulia chips?
No.
Mama ushoga kazi.
Ushoga. Ushoga kazi. We. We. We.
Mwanangu Sabi, hivi uchoyo utaacha lini? Yaani unakula chipsi zako hata kunikaribisha? Hey, haitoshi. Umeacha kupika chakula watu wale.
Wewe umeamua kujiwahi na chipsi zako mwenyewe. Yaani wewe mtoto ni shida.
Sasa jamani, ndo tabia gani kutumia wakati wa kula? Kwani umekataza hapa kuja kula au? Yaani kabisa mama povu linakutoka kisa chips, ndivyo? Nawa ule. Eh?
Haya bwana. Mi wala sihadaiki na hizo chipsi. Mpaka kufikia umri huu nimekula chipsi zaidi ya gunia 10. Tuachane na hayo shoga yangu. Kuna ubuyu. Tena ubuyu wa Zanzibar. Tena wa kumumunya.
Ha! Wewe tena. Nipige ubuyu.
Mjomba wako Kizigo amekuja. Kuna vitu vizuri tumezungumza kukuhusu wewe pamoja Mwasiti na Ndewa.
Kuna nini tena?
Mjomba wako anataka wewe na Mwasiti muende kwa Ndewa, maana yeye hamuelewi Ndewa. Kwa hiyo anachohitaji mmoja wenu kati yako wewe au Mwasiti atakayefanikiwa kumshawishi Ndewa na kumweka kiganjani, maana yeye hamuelewi kabisa. Basi huyo ndio atakayekuwa. Yaani kama nakuona mwanangu ukimchukua Ndewa kwa ulaini,
Mama
sidhani kama Mwansiti anaweza kukushinda we.
ananishindaje kwa mfano? Mimi ndio Sabi. Mimi ndio Sabi tena Sabi wa ukweli. Umeelewa mama? Kama mwenyewe unavyojua, niachie mimi. Kuolewa raha kama najiona hiyo siku. Natamani hata iwe kesho. Hey.
Nakuamini mwanangu. Kwa hiyo shogangu, ujiandae. Ila ukifika huko dada, heshima, adabu na utulivu. Ukipata nafasi mchezoni, usiache kufanya kitu ndani ya dakika 90. Na ukiona umezidiwa mwanangu, niambie, twende upande wa pili ili tu uolewe. Upo tu?
Mama hilo usijali. Tena usijali kabisa. Afe kipa afe beki. Mimi ndio nitakuwa mshindi. Nadhani mwenyewe unanijua mimi ndio Sabi original, mwingine photocopy. Mimi mama, hayo yote niachie mimi, usijali. Umenielewa eh? Hakuna mtu anayeweza kunishinda mimi. Mimi ndio Sabi. Sabi mwenyewe mwenyewe yani. Mambo niachie mimi.
Hey! Ndio nayataka mwanangu, hapo hapo mama.
Hey! Eh?
Hey, lazima tubebe kitu.
Ah, ninavyoitamani ndoa mpaka kesho. Inifuatie hapa. Hey.
Nakuaminia.
Ah, ndio ulege utakula.
Naam faza.
Mpaka saizi bado upo hapa. Vipi nilipokuagiza ulikwenda?
Hamna, nimeona nimalizie kwanza hapa kabisa usafi, nioshe vyombo, nideki, nikimaliza nipike chai ili nikienda na nimeenda moja kwa moja mzee wangu.
Afu mwanangu wewe wa ajabu sana. Yaani ukiagizwa vitu vya kiume uvifanye. Lakini cha ajabu vitu vya kike unapenda kuvifanya fanya. Wewe wa aina gani? Mbona unitia mashaka?
Lakini baba, maneno yote yanatoka wapi hayo?
Kwa sababu tangu nilivyokuagiza nikategemea kwamba tayari ushaenda. Lakini cha ajabu umejichelewesha chelewesha. Hizi ni kazi za kina mama. Yaani wewe sasa hivi ungekuwa umeoa, mambo yote unaniambia ni mke wako. Kwa hiyo ninachokizungumza mimi huwa kina maana. Ah, okay. Acha tuachane na hayo. Vipi kuhusu yule mpango wako?
Mpango wangu kweli baba unaenda vizuri. Kwa sababu pale madalali jana wameniambia kwamba yule mzee mwenye nyumba amekubali kuchukua miezi 6. Kwa hiyo kinachotakiwa tu mimi kuclear pale, niende kule nichukue mzigo niweke pale ili biashara zianze.
Alafu wewe mjinga kumbe wewe. Unajitoa akili, si ndio? Na mimi unanifanya mimi sina akili. Sijui kwamba wewe mfanya biashara. Mimi lengo na madhumuni yangu nimekukumbushia kuoa. Lakini kukumbushia mambo ya maana unajirusharusha za wapi hizo?
Baba, kiukweli kwenye swala la kuoa mimi naomba nipe muda kidogo, kwa sababu mwenyewe unajua mambo yangu mimi bado hajakaa sawa mzee. Kwa hiyo naomba nimalize vitu vingine kwanza, ili nikishamaliza huku mimi nitaoa tu mzee wangu. Mimi sidhani kama kuna haraka kiasi hicho.
Mimi ndo babako. Na mimi ndo ninasema wewe uoe. Kwa hiyo unanifanya mimi sijielewi, si ndio? Nataka uoe. Muda wako umeshafika. Na mimi hapa nataka nisumbuliwe hapa. Wajukuu nitawapata wapi kama wewe hujaoa? Hivyo mwanangu, kwa nini unashindwa kuwa kama mimi? Mimi enzi zangu nilikuwa kiwembe mtaani.
Wazazi wangu walikuwa wanagombelezea ugomvi mpaka wamechoka. Mimi nilikuwa sio mchezo, na kama hiyo kuoa, nimeoa mara nyingi sana. Nimeoa, nimeacha, nimeoa, nimeacha. Sasa mwanangu uko wapi? Au domo zege?
Lakini baba, maneno yote yanatoka wapi hayo?
Kama domo zege nikusaidie, au kama kuna matatizo basi nikusaidie vile vile.